Biashara zingine huwezi kufanya kitu chochote. So that rafiki yangu kutoka Rwanda tufanye kama akijatokea kitu.
Haiwezekani, haiwezekani. Nyumba ni yangu, tutafika mpaka mahakamani.
Mahakamani una ushahidi.
Sheria nazijua, ushahidi ninao na message ninazo, mpaka voice note zote ninazo ambazo nimekutumia.
Acha kunitisha.
Kwa hiyo kila kitu ninacho.
Wewe sikia wewe.
Tunaanza mahakama kama kawaida.
Wewe acha kunitisha, mimi sitishiki, nitakuvuruga ndani ya dakika 2 tu.
Huwezi kunivuruga, message zako zote ninazo, hela zote nilizokuwa natumia kutumia benki zote ninazo, bank statement zote ninazo.
Hebu.
Lazima tupelekane mbele.
Hebu nione hizo message.
Nitakuonyesha ninazo.
Hebu fungua.
Hapa sio sehemu yake, nitakuonyesha mpaka tutakapofika mahakamani, nakuonyesha.
Ah, baridi tu.
Ninazo.
Wewe baridi tu. Kama unataka kwenda mahakamani wewe nenda kokote, mimi baridi barafu na unaambii kitu unisumbui. Yaani baridi tu.
Tunaenda.
Tunaenda sawa.
Ndakubwiye akakanya ndagenda mahakamani mnona hangaha.
Unaniongelea Kinyarwanda ili nisielewe.
Ndagiye akakanya kandi uzayibona.
Na mimi naongea Kisamba iminahamba. Uite kokote iwe mde iwe. Siwezi huwezi niteia. Bahati yako sijui lugha yoyote katika maisha yako. Ila tutachukuana. Mimi najua mahakama ya wanyonge, nitaenda kukushtakia kwa nazi ya shilingi 500 na nitatoboa.
Huwezi hata kwa uchawi. Mimi nasali Mungu, Mungu ni mkubwa na nitashinda kesi yangu.
Utaona kesho kama utafika.
Nataka vitu vyangu vyote nivipate, vyote vyangu vyote nivipate.
Kwani wewe uko jikoni hiyo kuku anakataa kuchinjwa au? Tunaagiza kuku la yake ule.
Popo kanyambi.
Dogo jambo. Habari yako?
Kwa hiyo ndio umeona mimi dogo kwa kunisalimia dogo. Yaani umekaa kabisa, umefika, umemkuta mtu na starehe zake, anakunywa pombe zake kwa amani, unaanza dogo ujambo dada. Tuheshimiane. Katafuta kuwaita madogo.
Sasa
Hujanizaa mimi sio dogo, tuheshimiane.
mbona kuwa mkali? Sikiliza dogo, nimekuja kistaarabu, sikuja kishari. Umeshanielewa eh? Yaani kuja kistaarabu tu, naomba unisikilize jambo langu niletea hapa. Mmoja kumuulizia Mkojani.
Yaani huna hata haya we bibi, uko ulikotoka kote hujaona pa kuwaulizia. Nimekuja kiustaarabu tu kuja kumuulizia Mkojani. Hivi wewe mama una adabu wewe? Ndio ulivyofunzwa hivyo? Kwa hiyo huko kote ulikopita umepita nyumba ngapi, umepita njia ngapi, usimuone Mkojani uje uniulizie mimi. Mimi nambeba mgongoni wewe Mkojani.
Sikiliza, mimi sikuja kiugomvi. Alafu naweza vitu vya maana, umeshanielewa eh? Namtafuta Mkojani. Kuna matatizo huko nyumbani.
Ungeuza kitu gani?
Umeshanielewa?
Kagongwa na gari.
Sasa ni hivi.
Wewe mama akili huna wewe.
Sikiliza, naomba ukimwona bwana wako Mkojani mwambie kule nyumbani amekuja mtu. Anadai kwamba ile nyumba ni ya kwake na pesa zilizotumia Mkojani ni za kwake, kila kitu cha kule ndani ni cha kwake.
Kumbe kufuga rasta sio akili.
Hivi mbona kwa maneno mengi? Nisikilize mimi.
Haya nakusikiliza kwa heri.
Yaani nimetoka huko kuja kufuata, mimi sio chizi, umeshanielewa? Sio chizi, alafu pia huyo Mkojani sina shida naye hivyo. Umeshanielewa?
Sina shida naye hivyo. Ah, tuendelee na
Sasa kama sijui kama unatembea na Mkojani, sinajua, nishakufuata hata siku moja. Nishakufuata.
si ndio umenifuata?
Sasa usinisikilize unaleta hapa kitu gani? Kale mwanzo kutembea naye leo.
Haya.
Usione mimi chizi. Umeshanielewa? Nina akili zangu. Kwa hiyo naomba uwe mpole. Mimi leo tushirikiane. Ndio tunafanya nini? Ndio nimekuja kuuliza umemwona Mkojani?
Ushirikiane na mimi kuzuia mali za huyo mama au sijaelewa sasa hapo.
Yale mama anadai kwamba ile nyumba ninayokaa mimi ni ya kwake. Ile ndio ya kwake.
Unayokaa wewe na Mkojani ya kwake. Yaani ukikosa akili mpaka mimbwa itakuja kukuzongazonga bila sababu. Huyo mama ametoka wapi? Nyumba unaishi wewe na Mkojani mna miaka mingapi hajakwambia ya kwake? Unataka mimi ndo nikupe msaada?
Sasa ndio hapa sitaki msaada wako. Nimekuja kumuuliza Mkojani yuko wapi.
Haya sawa. Mkojani kanipigia simu in the morning. Mimi na Mkojani huwa tunaongea Kiingereza. Hey baby mama, how are you? Nikamjibu I'm fine. Where are you? Nikamwambia I'm at home. Go the triple time drinking the alcohol any money I'm coming to repay. Nani anakuja kulipa? Mume wangu mimi Mkojani. Sawa mke mwenzangu. Kwa mimi hapa ninajidunga kwa bili na nishaagiza kukunusu kwa jikoni, nakula ninashiba, nalewa, nikishalewa ninakuwa mtamu.
Kwa
Akishafika anikuta nishaiva, tunaenda kufanya mambo yetu.
na maana Mkojani nisikilize, kwa Mkojani anakuja kulipa hizo zinazokunywa.
Kwa hiyo sijui yuko wapi. Sasa lipe nani? Niache kunywa nikanenepa mimi.
Yaani na maana Mkojani anachukua na kuja kulipia wewe.
Analipa bia.
I say hapo shida.
Na bia ya mme wa mtu tamu jamani. Tena sasa mke wake alikuwa anakuangalia huku una meza.
Mie sikiliza nikwambie, mimi hayo hayanihusu, hayanihusu.
Pole.
Umeshanielewa dada, kuwa mstaarabu. Nimekuja kistaarabu tu. Mimi nataka ugomvi na wewe, wewe huniwezi kwa chochote. Huniwezi kwa hela, yaani huniwezi kwa chochote.
Na sikuwezi kwa sababu wewe maji ya jioni, mwanzo mimi ndio kwanza nyota inang'aa.
Umeshanielewa eh?
Wewe ushazeeka hapo ulipo.
Ah, utajua mwenyewe. Mimi hainihusu kwamba huniwezi. Ningekuwa nataka ugomvi na wewe siku nyingi ishaanza, lakini sina shida na wewe. Kwa huyo Mkojani wewe, ila nakuomba nisikilize, sikuja kiugomvi.
Nikataka ugomvi. Dada, ugomvi na mimi nitakupiga ukafia mtu alimpata kesi niende zangu selo.
Wewe mtoto, naomba unisikilize.
Awe koma una kadi yangu ya kuzaliwa mimi mtoto mimi.
Mtoto, nimekuja kistaarabu hapa. Umeshaelewa? Sitaki ugomvi na wewe.
Mtoto tungeshi ya bwana.
Naomba mtafute bwana wako, mwambie kule nyumba inakuja kuuzwa.
Na bora.
Hata hizi bia unazokunywa hizi utashindwa kunywa.
Mwaga uone balaa lake.
Umeshaelewa? Hata hizo unazokunywa utashindwa kunywa.
Mwaga uone.
Sasa hata jeuri. Hivi umekosa noma kutembea mpaka hujatembea na mume wa mtu mzee yule. Ule mzee ana ladha gani? Kama sio wana utamu gani kwa sababu ana
Mtamu hatari. Mbona wewe wachani naye?
Sasa niambie umesimamisha nini hapa nilipo? Mimi nashangaa niko busy na mahusiano yananiumiza kwenye maisha.
yaani shemegi, hapa nimechanganyikiwa. Unajua nimechanganyikiwa, yaani hata sielewi kabisa. Hapa sasa nimetokea baa huko.
Kuna shida gani?
Namtafuta mume wangu Mkojani.
Sasa unamtafuta yeye amepotea. Yule kahaba umemtafuta kahaba Mkojani amepotea.
Mbona mwita mume wangu kahaba?
Namuita kahaba kwa sababu ananipigia mke wangu bila aibu, mbele za watu, mbele ya hadhara.
Sasa kupigia mke wako na wewe umetaka shemu. Wewe unashindwa kumzuia mke wako?
Sio kumzuia yule mwanamke amenifunga kwenye nani, ameniweka kwenye chupa.
Eh?
Kila nikitaka kutafuta demu mwingine hivi, naona jamaa hayupo. Maisha yangu yamebaki kuteseka tu. Yule mwanamke ameniendea kwa mganga na mganga wake amekufa. Kwa hiyo anashindwa kwenda kunigomboa. Kwa hiyo mimi ninachosema, nikisikia jina Mkojani katika maisha yangu najisikia maumivu.
Shemu, yaani sasa niseme nini? Nina matatizo makubwa huko nyumbani. Sio nyumba yangu unaokaa pale.
Pale kwenu pale kwa kasiri yenu.
Ehe, basi pa kwenye ile kasi amekuja mama. Anasemaje ni kwamba ile nyumba ni ya kwake. Umeshanisikia vile vitu ambavyo kule ndani kwangu ni vya kwake. Hela anazotumia Mkojani benki ni za kwake. Shemu, nimepagawa.
Sasa nikuulize kwanza kitu moja, huyo mama ni nani?
Mimi sijui, mimi sijui.
Huyo mama achukue vitu vyake, tubaki huru na umaskini. Akiwa maskini yule mbwa hatoninyanyasa. Achukue vitu vyake.
Yaani kumbe shemu sio mtu mzuri. Kwa hata kunyanyasa sijui kama nitapata shida.
Hapana. Wewe ukishachukua vitu vyake, mimi nitakuwa na urafiki na huyo mama. Sasa mimi nitakuwa na mahusiano na wewe, wewe utakuwa na kulea.
Ah, wewe shemu bwana, tu unaongea ujinga gani?
Unaonaje? Au sasa sikia, basi tufanye hivi. Kwa nini tusiuze nyumba yenu ile faster? Mimi na wewe tukimbie twende nani? Sumbawanga kwa waganga wakanitoe nani nilogwa na mke wangu, mimi niwe na wewe kimapenzi.
Yaani hata hujui kutongoza. Hebu muone.
Antongozeje sasa? Wewe ni tatu ni nyingi.
Yaani ndio maana unakuwa mjinga wewe. Ndio maana mke wako anakubongea nje.
Tatu ni nyingi zinatisha hizo.
Sasa nakuhusu tatu zangu.
Yaani tatu kama Lil Wayne.
Wewe mke wako muone? Mke wako muone?
Mke wangu yule.
Mbona mke wako anazo nyingi?
Mke wangu sema ameniloga, sioni tatu zake, naona tatu zako bwana.
Ah. Hey. Hujarogwa shuka, kuna kitu ambacho unakosea wewe, hujarogwa.
Sasa twende basi hata kwenye kichaka hapo nani tuka nani kimapenzi.
Leo mnatolea ujinga hapa. Hebu shemu unaweza kuongea ujinga kama wewe.
Na tena tani hata kisasimama sasa hakisimami iwe nani baby shemeji.
Na mimi nahisi hata usimamishwe wewe. Kwa sababu ungekuwa unasimamisha mke wako anajiachia na Mkojani.
Itasimamisha nini?
Hakuna mtu usijua kwenye ile baa kama mke wako anatoka Mkojani. Na si Mkojani tu. Mke wako mimi kwa macho yangu nishakuta wanaume zaidi wa 4, lakini mume wangu kila nikimwambia haelewi.
Watu wengi. Nne. Lakini na wewe vile vile nakutaka na watoto wadogo wadogo kama 4 10 hivi kama kawaida una enjoy.
Ah, haina shida. Mimi sikiza nikwambie, mimi na enjoy kwa sababu mimi na mume wangu tumekubaliana, yeye afanye huko, mimi nifanye huku, tunakutana kulala.
Sasa kwa nini na mimi msipe njia ya kufanya tukubaliane na mimi nile huku na yule kula huku, yani kwamba mbele na nyuma?
Ha?
Simu zipo. Pigia simu. Unapiga simu kama mtu apokei. Unatakiwa ujiongeze kwamba brother katingwa. Kama ni kifo ungejua. Sasa nini tunafatana fatana?
Wewe ni azime tu muda kidogo niongee, nijue nini kimenileta hapa, afu utarudi utaendelea na mambo yako.
Una shida gani ya msingi? Kwa sababu vitu vyote vya muhimu nimeweka nyumbani. Kwenye friji kumejaa kila aina ya mitsi, kuna kila aina ya fishi, kuna kila aina ya matunda, fruti. Sasa ni nini unanifatafata kila ninapokwenda?
Mimi sio mtu wa kupenda
Hivi wewe kiroba cha kilo 25 unakula siku ngapi? Kile kiroba kimeisha cha mchele.
kitu.
Sasa huku unataka nini?
Mimi nimekufuata kwa sababu umeme umeisha. Alafu nyumbani hauli leo siku ya pili, simu haushiki, sasa mimi ningefanya nini? Mimi mwenyewe sipendi kuja sehemu kama hizi.
Ibo?
Ndio maana nimekukuta hapa. Wewe nyumbani umeme umeisha.
Hivi wewe unajua iko unachokifanya atakiwa afanye shemeji yako. Anionee wivu, Siku mbili sijarudi nyumbani, apige simu afanyaje, lakini sio wewe mdogo wangu. Shemeji yako wala hana time ya kuniuliza kwa sababu anajua makubaliano yetu. Wewe mdogo wangu usiponiona siku mbili tatu, tayari unaanza kuhangaika, rudi nyumbani, umeme umeisha. Wewe unatumia soda, unajichaji. We hita, we pasi.
Wewe nitakaa na giza mpaka.
Kwani wewe ukikaa na giza unakufa? Siku nyingine unitafute vitu vya msingi, sio unanifatafata katika sehemu zangu za starehe. Hapa nilipo tayari nimeshavurugika. Yaani itafika hatua hata hilo giza hutaliona. Tutakuwa ni wahanga wakubwa, tukazungumza na serikali, tugaie darasa lolote kipindi hiki cha mwezi wa 12, tulale shuleni anytime.
Wewe unatumia shilingi ngapi kaka huko ndani? Yaani mimi nikikuomba tu hela ya umeme unaanza kunisimanga. Shilingi ngapi? Ina maana hela ya umeme tu mpaka na maneno yote yanapotoka mimi nakosa nini?
Nilikwambia muda mrefu mdogo wangu, tafuta kazi, ila tu siri ninayokupa, maisha yetu yapo shakani. Muda wowote nitapelekwa mahakamani, muda wowote nitakutwa na jambo zito ambalo kwa moyo wako mdogo huo hutaweza kustahimili. Nyumba ina giza tu, umeshindwa kukaza. Haya, ukija ukitolewa pale nyumbani utaenda wapi? Andaa saikolojia yako, ingia chumbani kwangu pale kwenye dranka langu lile la sekondari, pembeni kuna pesa, na pesa ambayo iko pale nimeihesabu. Kachukua shilingi 10,000, tia umeme, nyingine nitakuja mwenyewe kesho, nitakuja kuhesabu. Sawa?
Sawa, lakini mimi zile leo nazihesabu kila siku. Ngoja nikwambie. Kila siku naona nikienda kila nikihesabu imepungua 200,000. Kesho imepungua 300,000. Mwisho wa siku zimekaribia kuisha zile hela. Kwani hizo hela unachukua unapeleka wapi?
Na wewe na sasa acha ujinga wewe, nakupeleka unataka kujua hela zako. Wewe unachotakiwa kuangalia tu matumizi yako ambayo unastahili. Wewe vipi wewe?
Lakini sasa kaka, usi wewe ungenisaidia hata mimi mdogo wako nikununulia hata nini chochote, hata ukanipa mtaji kidogo kuliko kuwa unatumia hela vibaya na malaya tu huko baa nini.
Hela vibaya, mbona tulitumia kukusomesha na hujapata kazi yoyote pia? Si kama hela tumetumia vibaya. Elimu yako inakusaidia kitu gani? Elimu yako inatusaidia nini sisi katika familia? Usinipangie matumizi ya kutumia pesa yangu. Wewe unachotakiwa ni kufata maelekezo ambayo nimekuelekeza. You understanding? Unaelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Hivi vipi wewe? Yani wewe mimi kwangu ulichoriti ndevu tu, akili hujachukua akili zangu kabisa wewe.
Na wala siwezi kuwa na akili kama zako.
Na mimi pia sitaki pia kuwa na akili kama zako kwa sababu hujielewi.
Akili za kushinda
Hujielewi. Nimeshakupa maelekezo ya funguo uko kwa nani pale kwenye zulia la kufutia miguu mlangoni kwangu.
Kuna raha yake mwanaume kumfikisha mkeo, lakini pia kuna raha yake mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia Tipawa Poda. Mwanaume ukijiona una kichefuchefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu Tipawa Poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake, jamani, hatujaachwa mbali. Dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote. Na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia Tipawa Poda na wewe mwanaume unawapigia Tipawa Poda. Wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipawa Poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa. Dawa zipo na zinatibu. Matatizo yanatibika kwa kutumia Tipawa Poda.